Na katika taarifa inayofungamana na ubunifu ni kuwa akina mama wanaofanya huduma ufuoni mwa bahari eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, sasa wamezamia utengenezaji wa sabuni ya maji ikijumuisha jiki na mafuta ya nazi kutoka kwa viungo vya asili ili kujikimu kimaisha. Hii yatokana na makali ya uchumi kufuatia janga la COVID-19 ambalo limeathiri sana sekta ya utalii eneo hilo. Wanawake hao wamekuwa wakitegemea utalii kama kitega uchumi ili tangu janga la korona kubisha hodi na kuingia humu nchini, sekta hiyo ya utalii imezorota, hivyo basi kuwalazimu kubuni mbinu nyingine za kujikimu. Mwanahabari wetu Alice Diana anatusimulia.
Janga la COVID-19 limeathiri sekta mbalimbali humu nchini, nayo sekta ya utalii haijasazwa. Kundi la kina mama linalofanya kazi katika ufuo wa bahari eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, lililazimika kutafuta mbinu mbadala ya kujikimu kimaisha baada ya sekta ya utalii ambayo walikuwa wakitegemea kama riziki yao kuathirika kufuatia ujio wa COVID-19.
Sababu ya janga la corona, tumejaribu kuingia katika miradi mengine. Tulitengeza sabuni ya maji, tukaja kwa mafuta ya nazi, na saa hii tumetengeza sabuni za solid ambazo ni natural, hazina chemical yoyote.
Wanawake hao ambao wamebuni kundi lao sasa wanatengeneza jiki, sabuni ya kunawa mikono na mafuta ya nazi, bidhaa hizo zote zikiuziwa wenyeji wa eneo hilo. Pili Kadzo, mwanachama wa kundi hilo, anasema kuwa athari za janga la COVID-19 ziliwafanya kufikiria na kuja na mbinu nyingine za kupata pesa kufuatia kufungwa kwa mahoteli kote nchini. Anaelezea jinsi sabuni hizo ambazo huchukua masaa 24 kukauka zinavyotengenezwa.
Tumetumia papayu, majani ya mapapayu, tukayachemsha, tukapata ile juisi yake, tukachukua tukapima vikombe vidogo 15 za hizo maji ya mapapayu, tukatia na caustic soda vikombe viwili, rationing ya vikombe viwili, tukakoroga kwa about 35 minutes. Ilivyopoa kabisa, tukapima rationing sawa sawa ya yale maji ya mapapayu, tukapima vikombe tena 15 vya mafuta ya nazi, tukakoroga tukakoroga mpaka ikawa nzito kabisa, kama karibu kuwa kama sima. Alafu kutoka hapo tukachota tukaweka kwenye hizi bangles, kwa sababu hatuna vifaa vile vya kupimia hizi sabuni. Sahihi kuwa tayari hii sabuni ni mpaka kesho time kama hii itakuwa imekauka vizuri.
Kadzo hata hivyo anaisihi serikali ya kitaifa kuondoa ada ya leseni kwa wafanyabiashara wa baharini kwa kuwa biashara iko chini.
Hasa kwa wakati huu mgumu, tafadhali watuondolee hiyo license ya utalii huku kwetu, waiwaive mwaka huu, watuondolee, wasituwekee charges ambayo hatuwezi lipa. Hakuna kazi kabisa. Hata tunaomba wakati nasikia kuna pesa za talanta, basi wangetukumbuka sisi wamama wa baharini, beach operators, wazidi kutuinua ili tuweze kufanikisha huu mradi wetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kundi hilo Consolata Agutu analisihi shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS kutembelea maeneo yao ya kazi na kuwapa mihuri ya bidhaa bora ili kuwawezesha kuuza bidhaa hizo kwa wingi.
Tunaomba pia tuwe na wale watu wa KEBS, watu wazidi waje ili kama watatuona hivi wafike watupate. Sisi tuko hapa Baharini Women Group, tuko Malindi Access Road ya Blue Key. Ukiingia mtatupata ili mzidi kutuelimisha zaidi na kutupatia hata ile mihuri yenu ili tuzidi kuuza hizi sabuni kwa wingi.
Nikiripotia DiraYaHopeTV, mie ni Alice Diana.